Ali, mnaelekea Mali kwenye mchezo wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Real Bamako. Wananchi wanatamani kusikia ni kwa kiasi gani maandalizi yamekamilika kwenda kuwavaa Real Bamako.
Kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu bwana, tumeamka salama baada ya mchezo wetu wa jana dhidi ya KMC. Players wamepumzika na wameamka salama na wako hapa uwanja wa ndege wa hayati Julius Kambarage Nyerere kwa ajili ya kuianza safari kuelekea Mali kwenye mchezo wetu wa pili wa ugenini na watatu kwenye kundi letu D. Ni mchezo muhimu sana kwa klabu ya Young Africans kwenye safari yetu ya kuitafuta robo finali. Mchezo muhimu kwa sababu tunacheza kama knockout, yani kwao na kwetu mechi zimefuatana. Kwa hiyo kuna pointi 6 muhimu za kutafuta hapo. Nashukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wanaelewa tayari umuhimu wa mchezo, technical staff wanaelewa pia umuhimu wa mchezo na uongozi umeweka nguvu kubwa kuhakikisha Young Africans inavuna pointi kwenye mchezo huu. Tunakwenda kutafuta alama 3, lakini tukifanikiwa kupata alama 1 pia kwa hesabu za kundi si mbaya. Ambacho tunakwenda ukiepuka kwenye mchezo huu ni kupoteza, kwa sababu kwa hesabu zilivyo ni lazima tupambane kuhakikisha tunapata pointi ugenini, either 3 au pointi 1. Kwa hiyo maandalizi yako vizuri, uongozi umeshaweka nguvu yake ya kutosha, na ninaamini inshallah tupo kwenye nafasi ya kwenda kuvuna na sisi kitu kwenye uwanja wa ugenini.
Mnawafuatilia Real Bamako kwa namna moja ama nyingine?
Yes, tumefuatilia Bamako na sisi kwenye kundi hili toka mwanzo tulisema tuko na faida moja ambayo timu nyingine ingehitaji kupata. Mfano sisi tulivyoenda Tunisia tulikuwa tuna watu ambao wanaijua Tunisia, wanaijua Monastir. Tunaenda Mali kuna watu wanaifahamu Bamako. Tuna Amadou Doumbia, tuna Diarra ambao walikuwa wanacheza Stade Malien pale. Kwa hiyo si story kwao ukiwatajia Bamako. Ni watu ambao wanajua vitongoji vya Bamako, wanajua hatari, wanajua mipango, wanajua kila kitu ambacho kitafanyiwa kwa Bamako hadi kuhakikisha wanacheza nao. Kwa hiyo sisi imekuwa bahati kwetu na tumekuwa wazi kabisa, lazima tutumie faida ya kuwa nao watu kwenye kupata ABC za maandalizi, lakini pia technical staff imefuatilia mchezo wa kwanza waliocheza na TP Englebert Mazembe, nakumbuka tuliangalia pamoja na technical staff tukiwa kule Tunisia. Mchezo wa pili tulikuwa kwenye mechi sisi dhidi ya TP hapa Dar es Salaam, lakini baadaye technical staff walipata nafasi ya kurudia. Kwa hiyo kwa dakika 180 kwenye competition hii wakicheza ugenini na wakicheza kwao jinsi wanavyocheza, na naamini maandalizi hayo kupitia hiyo mikanda ya video inaweza kusaidia technical staff kupata game plan nzuri ya kucheza nao kwenye uwanja wao nyumbani.
Ripoti kwa wachezaji ambao watakosekana kama wapo kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Real Bamako.
Tumeshapandisha orodha ya wachezaji 25 ambao tunaondoka nao Dar es Salaam kuelekea Mali alfajiri hii. Ni orodha ndefu kidogo, siwezi kutaja moja moja hapa, nitachukua muda mrefu, lakini kwenye application yetu tumeshataja orodha yote na ukitembelea utaweza kuona wachezaji ambao wanasafiri kuelekea kwenye mchezo huu.
Sawa. Mchezo wa ambao umecheza hapa nyumbani dhidi ya TP Mazembe umefanikiwa kuondoka alama 3 na magoli 3. Ushindi mnono kweli kweli. Na Young Africans iliperform kwa kiwango kikubwa ambacho wengi wanatamani kuiona Yanga ikiendelea kuperform kwenye mechi zinazofuata. Mnakwenda kucheza dhidi ya Real Bamako. Wananchi wategemee kile kiwango mlichokionyesha dhidi ya TP Mazembe.
No, ni game tofauti eh? Ni game tofauti, kwa hiyo hata approach itakuwa tofauti, mpinzani ni tofauti. Kwa hiyo kubwa mashabiki wa Young Africans wanatakiwa kufanya ni kuiombea dua kwanza timu yao isafiri salama, tufike salama, kwa sababu masuala yote haya kwenye pitch shekhe hayawezi kuja kama watu hawatafika salama. Kwa hiyo kwanza timu mashabiki wetu waiombee ifike salama, tupate muda wa kutrain pale salama, alafu kwenye pitch sasa sisi tuna profesa kwenye benchi letu, ni mtu ambaye anajua jinsi ya kucheza na timu tofauti tofauti, akabadilika tofauti tofauti, tukapata matokeo. Ni mpinzani tofauti compare na Mazembe, lakini pia tuko away, kwa lazima tuwe na tahadhari zote kuhakikisha tunapata point. Nimekwambia ni mchezo muhimu kwa sababu kama sio tatu iwe moja, inshallah ndio malengo ambayo tuko nayo. Kama sio tatu iwe moja.
Sawa, Ali, ratiba imekuwa ngumu sana kwenu. Leo mmecheza jana tuseme mmecheza mchezo wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya KMC na usiku kabla kuja kucha mnaanza safari ya kuelekea Mali. Ratiba hii kwa namna ambavyo iko ngumu haiwaathiri kwa namna moja ama nyingine kwenye muendelezo wa timu yenu?
Hapana, sidhani kama ina athari ratiba ambayo tumecheza ligi katikati alafu tunakwenda kucheza mechi weekend. Ni kiasi cha watu kujiadjust sasa. Wakati kanuni zinaruhusu kuwa na wachezaji 30, maana yake utakiwa usajili Depth kidogo yenye quality, ili ratiba ikiwa inafuatana kama hivi, basi uweze kufanya rotation, watu wapumzike, wengine wacheze, uweze kuvuna alama tatu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina sio sisi ni wa kwanza kukipractice. Best practice ni Europe, watu wanacheza Jumatano, Juma weekend wanatuanga tena kwenye ligi, labda tena studio na mechi ya FA wanacheza, yani kwao ni inamfanya mchezaji pia anakuwa fit anapocheza michezo mingi kwa msimu. Kwa hiyo mimi binafsi sitaki kutumia hiyo kama excuse kusema kwamba ratiba inatubana. Ratiba iko fair kabisa. Tumecheza na ni mchezo muhimu ambao unakusaidia pia kujenga fitness ya kikosi chako. Kwa hiyo kwenye safari, ukikaa wiki nzima hujacheza, umekaa wiki mbili unasubiri mchezo wa kimataifa, unapata michezo ya kirafiki ambayo haikuonyeshi umefikia wapi. Kwa mfano unaenda kucheza mchezo wa kirafiki na timu ya daraja la pili, timu ya daraja la tatu, haikuonyeshi kimpira umefikia wapi kwa maana fitness yako, tactical awareness. Lakini ukija kwenye katikati ya wiki unapata mechi kama dhidi ya KMC kwa standard yao, quality yao, at least inakupa mwalimu kwamba okay, kuna kitu cha kuboresha kwenye timu yangu kuelekea mchezo wa kimataifa. Kwa hiyo mimi naona iko vizuri na tuwapongeze pia bodi ya ligi, maana wanafanya jitihada kubwa kuhakikisha ligi yetu pia iishe kwa wakati. Kwa sababu sasa hivi tunazungumza hivi, baadaye ligi ikija kuchelewesha tunaanza kuwalaumu. Na hawa ndio bodi pekee duniani ambao ligi yao ina. Kwa hiyo tuwapongeze, jitihada zao ni nzuri kuhakikisha mechi zinachezwa, lakini pia wanatoa fursa kwa timu za Tanzania zinawakilisha nje zipate muda wa kutosha kujiandaa. Kwa hiyo hakuna tatizo lolote.
Idadi kubwa ya mashabiki wa Yanga wanabaki Tanzania, wachache ndio ambao wanafanikiwa kwenda pale Mali kutazama mchezo. Raundi hii tutegemee big screen Jangwani?
Inshallah ndio mipango ambayo tunaifanya. Sisi tuna udhamini wa michuano ya kimataifa, tumedhaminiwa na kampuni ya Haya, na Haya wao ndio wale sponsor ile big screen pale Jangwani kwenye mchezo wa kwanza, na tunaamini kwa mileage kubwa ambao walipata siku ile, basi na mchezo huu pia utakuwa live pale. Kwa hiyo maandalizi yanafanyika shehe, jambo likishakuwa sawa kwenye logistics zake tutawatangazia kwamba hii mechi pia itaonyeshwa. Haya hawajawahi kushindwa kitu bwana.
Hawajawahi kushinda.
Hawajawahi kushindwa kitu ndugu yangu.
Sawa Ali, kila lenye kheri. Tupige na alama tatu.
Asante.
Bwana, swali tu la kizushi. Ulipigiwa simu ya Free ili mlie? Ulipigiwa simu labda pengine na rafiki yako Hamed ili mlie?
Sisi tunaondoka tunaenda kuwakilisha nchi, unaleta maswali ya ajabu ajabu bwana.
Hujaona post yake?
Sio kuwakilisha nchi huku ndugu yangu, unaleta maswali ya post, mtu anataka kulia kweli?